Kazi ni moja tu, kutunza siri yako ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu.
Siri? Siri ipi unaizungumzia?
Ni kuhusu swala la wewe kutomuingilia mkeo na badala yake kumtafuta Mbwela kuwa mbadala wako. Na mbaya zaidi, mkeo alijui hilo.
Wewe Wanda, nani amekwambia hayo maneno?
Kama ungekuwa rijari, hata nisingekuomba pesa, ningekuwa nakuita chumbani kwangu. Lakini kwa kuwa ni maskini umelala wewe. Jioni njoo na hiyo pesa, la sivyo.
Bwana Mgaya, kuna jambo nilikuwa nahitaji msaada wa fikra kidogo kutoka kwako.
Fikra ipi tena hiyo bosi wangu?
Vipi kama utagundua mtu wako wa karibu au mtu ambaye unayemweza ana siri yako ambayo kama akisema itoe kwa watu basi inaweza ikakufedhehesha, ni hatua gani unaweza ukachukua?
Bosi, kuna mtu yoyote pale ofisini kwetu ambaye anajua mambo yako? Au unataka kuniambia ni mambo ya nyumbani kwako na michepuko? Au inahusu mambo ya kazini tu?
Mimi nafikiri ungeingia kwenye pointi yangu kwanza ili niweze kujua naweza kulitatua vipi.
Labda ningekushauri kwanza, ungetumia busara katika kuliendea jambo kama hilo, na njia pekee ni kumfanya kwanza akawa rafiki.
Kisha baada ya hapo,
Kitakachofuata ni kuangalia kwanza lengo lake ni nini, na kama lipo ndani ya uwezo wako basi ni kumalizana naye. Kama ni gumu, basi kinachofuata ni umafia tu. Vipi bosi? Kama unahisi kwamba hilo jambo naweza kumalizana nalo, basi we niambie ili nidili nalo moja kwa moja.
Hapana, acha kwanza nilifanyie kazi ili niweze kujua ukweli wa hicho ninachokiwaza, na kama itakuwa ni kweli basi nitajua wapi nianzie.
Oh, sawa bosi. Vipi swala la wale wafanyakazi, umefikia wapi?
Mimi nafikiri wale achana nao, kwa sababu nilishatoa maelekezo kwamba wote waandikie barua kusimamishwa kazi, kisha waende wakatafute kazi hiyo sehemu ambayo wanahisi wao watapata manufaa zaidi.
Imekuwa vizuri bosi wangu. Unajua mara nyingi sana wafanyakazi huwa wanapenda kusikiliza maneno maneno ya watu, mpaka wakati mwingine wanajikuta wanaingia kwenye mkumbo.
Ni kweli, lakini mtu achane nao. Basi mimi nadhani nilikuwa nimekuja kwa niaba ya kutaka kupata fikra kidogo. Siku njema.
Mi sidhani, na kama ingekuwa hivyo basi ningejua mapema.
Unajua Bwana Mbwela, hii dunia siku zote huwa haina siri. Japo huwa tunajipa moyo na kuamini kwamba siri inaweza ikatunzwa na watu wawili, lakini sio rahisi na haiwezekani.
Bado sijakuelewa, unamaanisha nini?
Labda nikuulize kitu. Toka tumeanza huu mpango, haujawahi kukaa na mtu yoyote kuzungumza naye au walau hata kumdodosa?
Hapana. Nawezaje kufanya hivyo wakati najua madhara yake?
Basi kuna haja ya kuwa makini sana na kuweza kuchunguza kujua kwamba hili jambo limevuja vipi.
Ni sawa. Kwani wewe nani amekupa hizo taarifa?
Kwa sasa nafikiri tuachane nalo ili nipate muda mzuri wa kuweza kulichunguza.
Sawa, haina shida, nimekuelewa. Vipi, kuna la ziada?
Sidhani. Labda kwa sasa ni kujiandaa tu kisaikolojia. Nadhani unakumbuka nilikwambia kwamba na mpango wa kusafiri. Kwa hiyo nadhani utakuwa na jukumu.
Pole na kazi bosi. Haina haja ya kunikasirikia. Aliyekuwa unajua mimi sina kosa hapo. Na unajua hata refa apige vipi filimbi, huna uwezo wa kuanzisha mchezo.
Kashusha mzigo kwenye buti.
Sawa, lakini vipi? Mzigo wangu umeniletea? Asante.
Mori. Mori. Kwa nini unalala mchana wa jua lote hili?
Nimejipumzisha tu. Siumwi wala nini.
Unajua muda mwingine kulala hivi sio vizuri. Mwili utalemaa. Ya kupaswa unafanya kazi ndogo ndogo za hapa ndani.
Jamani, ina maana pesa unazomlipa Wanda zitakuwa za kazi gani? Kama mimi tena nitahitajika niamke niende kufanya kazi.
Vipi kama siku akiwa hayupo na wewe ikiwa hujazoea kufanya kazi?
Ha? Yaani awe wapi muda huo mpaka mimi nianze kufanya kazi?
Unajua kuna kitu usichokijua. Inaweza ikatokea akawa amechoka tu kufanya kazi za ndani au akapata mchumba na kuolewa. Utafanyaje?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Tanzania yote hii mfanyakazi ni yeye peke yake?
Sasa sikiliza nikwambie, ipo hivi. Inabidi uanze kujifunza kufanya kazi za ndani, kwa sababu nina mpango wa kuishi bila mfanyakazi humu ndani.
Kuishi bila mfanyakazi?
Ipo hivyo.
Unahisi uko sawa?
Kwa nini isiwe sawa?
Sidhani kama ni sawa kutumia madhaifu ya mtu kama sehemu ya kujipatia kipato.
Hii dunia ni katili sana, ila kila mtu huwa na dunia yake. Usidhani kila aliyefanikiwa ukadhani ametumia njia halali kufikia malengo yake.
Ulishawaza upande wa pili akijua kuwa unajua siri yake?
Kivipi?
Hatakuwa na imani tena na wewe kama mfanyakazi wake baada ya kujua kuwa unaijua siri yake.
Atajua yeye mwenyewe. Mi pale nipo kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo nikiona milango ya kupata pesa kwa haraka siwezi kuifumbia macho.
Mtu mpaka kaamua kutoa hii pesa, inawezekana hii siri ina umuhimu mkubwa sana kwake mpaka akatoa pesa yote hii. Sasa angalia, usijeingia kwenye shida.
Tuna hiyo pesa. Kama utaamua kutumia hiyo pesa, tumia kwa matumizi ya lazima. Kumbuka tumepanga, tunatamani kuwa na kwetu. Hatujaachiwa urithi wowote zaidi ya majina.
Ndugu yangu, binafsi wewe ni hatari sana, na sijajua kwa nini ulikubaliana na hiyo hali. Unajua kwa hali ya kawaida tu hilo jambo ni dhambi kubwa sana.
Sengo, ukianza kuwaza swala la dhambi, yani hapo unakuwa unakosea, kwa sababu hili swala tayari limeshafanyika. Mimi nadhani sasa hivi kuangalia namna ya kuepukana na hili.
Mimi sioni kama kuna njia nyingine zaidi ya wewe kukaa naye chini na kumweleza ukweli, ili sije kukuletea shida hapo baadaye.
Sasa ukiniambia kuhusu swala la kukaa naye chini, nani ambaye natakiwa nikae naye chini? Ni mwanamke au mwanaume?
Hasa Mbwela, mwanamke wa nini tena kwenye hili? Unayepaswa kukaa naye chini ni mwanaume, kwa sababu yeye pekee ndo anajua mnalimalizaje hili.
Mimi nawezaje kukaa na mwanamume na kuzungumza naye hali ya kuwa unajua kabisa yule mwanamke masharti aliyonipa?
Mimi kwa upande wangu sioni kama masharti yake bado yana mashiko sana kwenye hili jambo. Unajua hili jambo ni kubwa sana. Wewe achana naye, mtafute mwanaume, kaa naye chini, umueleze mzee, hii ni hatari. Tena ni zaidi ya hatari yani unavyofikiria wewe.
Sawa, nimekuelewa.
Shemeji yako atarudi, basi mwambie nimetoka muda sio mrefu.
Sawa.
Hata iwe saa 11 jioni, mwambie nimetoka muda sio mrefu. Sio tunaelewana? Yaani umwambie nimetoka nusu saa kabla ya yeye kuingia. Alafu baada ya hapo unitumie SMS unijuze kama amekuja. Sawa?
Unataka kuniambia unaweza kukaa hadi saa 11 haujarudi? Na kama ni hivyo, kwa nini usimpe taarifa?
Wewe fuata nilichokuelekeza. Hayo mengine hayakuhusu.
Mambo vipi?
Poa. Karibu handsome boy mwenye nguvu zake.
Wewe mdomo huo utakuponza. Shauri yako.
Acha mapepe wewe. Kwani hapo kuna kauli gani mbaya nimetumia? Ukijihisi sana utashtukiwa. Shauri yako.
Vipi, bosi wako yupo?
Yupi? Wa kiume au utamu wako? Acha hofu bwana. Hayupo hata mmoja. Niko peke yangu ambaye leo nitakuwa na kazi maalum na wewe.
Kazi maalum na mimi? Kazi gani?
Nipo single kwa muda mrefu sasa. Nadhani kama miaka 3. Na uwepo wangu mimi hapa peke yangu na wewe kuja hapa, nadhani tutautumia huo muda vizuri sana wewe kuniziba mdomo.
Ukiwa unamaanisha nini?
Twende chumbani kwangu, utanielewa vizuri.
Kumbe wewe ni mpuuzi eh? Unanichukuliaje kwa mfano?
Unaniuliza na kuchukuliaje? Mimi nakuchukulia hivyo ulivyo. Sasa mimi natangulia chumbani, utachagua unifate chumbani au Kakoso akija jioni nimwambie ulichokifanya wewe na mkewe chumbani.